Mondesa oye!
Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Bwana, na ripoti eneo hili. Hii ni ikulu ya Mondesa. Naweza kusema ni mafuriko, na mkutano huu sio mkutano wa Injili ama mkutano wa wanasiasa. Huu ni mkutano ambao umewakutanisha waganga kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kwetu. Kupitia W News ya Wasafi Media tunapata machache kutoka kwa mbunge wa jimbo la Kahama mjini. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Jumanne Kishimba, ambaye yeye amezungumza machache kati ya mengi. Kubwa zaidi amesisitiza swala la tiba ya asili.
Kwenye maeneo yetu haya ya kanda ya Ziwa, waganga wa kienyeji wameendelea kutusaidia sana. Nyie mnampokea mgonjwa, hamuombi chakula, hamuombi hela mpaka mgonjwa atakapopona. Au nakosea? Si ndio hivyo? Huwa mnaomba kichimba miti. Kichimba miti ni sahihi kwa sababu yule kijana anaenda kuchimba mti lazima aenda amekula, huwezi kumtuma bila kuwa na hela ya kula. Lakini kawaida hamuombi pesa. Mgonjwa analala bure, aliyekuja kumsalimia analala bure na anakula bure. Ina maana mnatushinda hata sisi kwenye hospitali zetu za serikali. Uongo kweli? Manake nyie mnamdai mtu baada ya kupona, na kama hana hela ataleta wakati wowote, au atakuwa mtoto wa nyumbani, sio hivyo? Mnatusaidia sana, lakini pia mnatoa ajira. Hawa vijana wote waliohitimu, si kwa lugha sahihi ni madaktari, sio madaktari hawa? Ni madaktari. Kama mtu anakuja ameumwa nyoka ukamtibu bila hela, sasa wewe sio daktari? Ni daktari. Na ukisikia mtu ameumwa nyoka, nafahamu kwa mila za huku, saa hiyo hiyo hata kama chakula kimeiva mnaacha, mnaenda kumtibu. Wakati mwingine tabu, hata sisi wa hospitali zetu za serikali tunaweza tukahitaji hela na mtu ameumwa nyoka. Unajua ni kitu cha hatari sana. Lakini nyie waganga wa kienyeji mnaweza mkaomba hela mnuwaruma kwanza ameumwa nyoka, mnaweza mkaomba hela? Haiwezekani. Mimi nafahamu haiwezekani, sio mila potofu, haiwezekani. Ni lazima sisi tutetee mila zetu ambazo hazina gharama, lakini pia zinasababisha watu wasiwe wezi. Nyie hata msiba kweli kweli mkavaaga t-shirt, mnavaaga t-shirt zenye picha ya mtu, si sisi wa mjini. Sasa ukivaa t-shirt mwaka huu kafa Kishimba, mwaka ujao kafa fulani, utakuwa unairudia ile t-shirt ya marehemu. Itawezekanaje? Utajaza ma t-shirt mangapi? Haiwezekani. Si kama tunakubaliana bora tu tuna stika. Uliwachagamba tuweke stika basi. Ukiisha msiba unaitoa, ukija msiba mwingine tunaweka, si sawa? Kwa hiyo na nyie mnaruhusiwa kujitetea pamoja kwamba hamna askofu. Labda tuombe nyesho biza askofu hizo huzunya. Lazima na sisi watu wa mila tujitetee, kwa sababu maisha yetu ni mazuri zaidi, ila tunashambuliwa mno. Kila mtu anashambuliwa, mila potofu nini, ni uongo. Hakuna mila potofu ipi? Mbona Wachina na Wahindi walioko Tanzania, mbona wao wanaweka maeneo yao ya kuabudia hivyo hivyo? Sasa nyie mtakuwa na kosa gani? Na nyie ndio wenye nchi. Sasa nyie mkatazwe.